Oh, Lord, I give you praise, give you praise. Lord, I worship.
Sifa. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Anastahili.
Anastahili.
Sema, Bwana Yesu, niko tayari kwa baraka.
Bwana Yesu, niko tayari kwa baraka.
Shuka unibariki kwa jina la Yesu.
Shuka unibariki kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumpokee ndani ya nyumba ya Bishop Leonard Kawas kutoka Nigeria, Abuja. Mpigeni makofi. Isaya 43:18-19. Neno la Mungu linasema usiyakumbuke mambo ya zamani, wala usitafakari mambo yaliyopita. Tazama, nitafanya jambo jipya. Tazama, nitachipua. Je, utajua mimi ni Bwana? Usiyakumbuke magonjwa, usiyakumbuke mateso, usiyakumbuke manyanyaso. Kweli uliachwa, kweli wenzako wamekupita. Usiyakumbuke haya. Mungu anatenda jambo jipya. Oh, naona magari ya watu bandarini. Pokea gari lako kwa jina la Yesu. Naona mitaji ya watu ikija, pokea mtaji wa biashara kwa jina la Yesu. Oh, naona afya njema kwa kila mmoja. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili kifuani nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru. Wewe ni Mungu mwema siku zote na hata sasa uko hapa. Bariki mmoja mmoja katika jina la Yesu. Onekana katika maisha yake Bwana katika jina la Yesu. Na kufungua ibada hii Mungu, tunaomba tukaanze na wewe. Roho Mtakatifu shuka, utuongoze, tupiganie, utushindie katika yote. Weka mkutano mzima mikononi mwako Bwana. Tutacheza kama tutacheza tena, tutaimba kama tutaimba tena kwa ajili yako. Leo ni celebrations. Jina lako litukuzwe, libarikiwe. Kwa jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, amen. Bishop Leonard.
Somebody shout a big hallelujah.
Mtu mmoja sema haleluya ya ushindi.
Are you sitting down and shouting hallelujah for Jesus?
Yaani unakaa alafu unasema haleluya. Mungu akusaidie. Simama.
Lift your hand again and shout a bigger hallelujah.
Inua mikono yako juu, sema haleluya kubwa ya ushindi. Tukimshukuru mama
Bishop Dr. Gertrude Rwakatare,
Askofu Dr. Gertrude Rwakatare,
a mother in Israel.
mama Ndani ya Israeli.
A loving mother,
Mama mwenye upendo,
a sweet mother.
mama mzuri mno.
We thank you, Mother,
Tunakushukuru mama
for loving us, we your children.
kwa kutupenda sisi watoto wako.
May God bless you.
Mungu azidi kumbariki mama yetu.
May God give you long life
Mungu ampe maisha marefu
so that you will continue to lead us.
ili uendelee kutuongoza mama.
We love you.
Tunakupenda.
Everybody blow Mama a kiss.
Hebu mtupie mama busu mwa.
Thank you, man.
Asante.
God bless you all. You may be seated.
Mungu abariki wote, unaweza kukaa.
Hallelujah.
Haleluya.
According to the plan of man, I am not supposed to be here today.
Wapendwa, kulingana na mipango ya binadamu nisingelitakiwa kuwepo hapa leo hii,
But by the divine plan of God,
lakini kupitia mpango wa Mungu mwenyewe
I am grateful to God
nimejaa furaha tele na moyo shukrani kwa Mungu
for making it possible for me to come and attend this seminar, this mid-year seminar.
kwa kufanya iwezekanike mimi kuja kuhudhuria na kuhudumia watu wa Mungu kwenye semina hii.
Hallelujah.
Haleluya.
It means that today is the actual mid-year crossover.
Inamaanisha leo ndio siku yenyewe halisi ya kuvuka kuingia kwenye miezi 6 iliyobaki,
Because today is the grand finale.
kwa sababu leo ndio kilele chetu cha hitimisho.
Unless the Lord will say something else.
Hatuwezi kujua, Mungu anaweza akasema mwezi mzima turudi hapa.
I know that God wants to do something. The Bible is full of lands, different lands.
Biblia imejawa na sehemu tofauti tofauti.
Today I'm going to talk about one of the places in the Bible.
Leo nitakwenda kuzungumza moja kati ya sehemu hizo katika Biblia.
But just like I've thanked God for our mama, I also want to thank God for all of the people that work with mama,
Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya wachungaji wote ambao wanafanya kazi pamoja na mama.
that hold up the hand of mama.
Wachungaji wote ambao wameinua juu mikono ya mama.
May God bless you all.
Mungu azidi kuwabariki wote.
God bless you, sirs and mas, all of the leaders, all of the workers,
Mungu azidi kuwabariki wote. Na viongozi wote, watendakazi wote,
the choirs, the dancers.
yaani walioserebuka hapa, kwaya nzima.
Today, I wanted to join you to dance,
Yaani leo nitaka nije hapa nianze kuserebuka.
but I arrived around 4 o'clock this morning. I was still feeling from at the airport, trying to get visa to enter Tanzania.
Kumbuka nilifika saa 10 alfajiri, kwa hiyo bado nilikuwa na uchovu kidogo.
I think we got to the hotel maybe around 6 o'clock in the morning this morning.
Tulienda hotelini kama saa 12 ya asubuhi ya leo.
So I didn't get enough sleep. If not, I would have joined you today.
Kwa hiyo sikulala vizuri jana, ningekuwa nimelala ningecheza na nyie hapa leo.
Next time I will join that dance.
Subiri wakati ujao nitakapokuja nitaserebuka mpaka mtashangaa.
Clap your hands for the dancers.
Tuwapigie makofi wote walioserebuka mahali hapa.
God is about to do something for Tanzania
Mungu anakwenda kutenda kitu kwa ajili ya Tanzania
because of this great woman.
kwa sababu ya mama yetu, mwanamke shujaa, mama aliye mkuu.
At the right time,
Katika wakati wake ulio sahihi mtakuja kulifahamu hilo jambo.
you will know about it. But for now, I just want you to keep us in prayer.
Lakini kwa sasa nataka uendelee kutubeba katika maombi.
First Chronicles chapter 13,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13
we will begin to read from verse 7.
tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 7.
And they carried the ark of God in a new cart out of the house of Abinadab. And Uzzah and Ahio drove the cart. And David and all Israel played before God with all their might, and with singing and with harps and with psaltery and with tambourines, and with cymbals, and with trumpets. And when they came to the threshing floor of Chidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and he smote him because he had put forth his hand to the ark. And there he died before the Lord.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Maandiko yanasema wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu, na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa matarumbeta. Hata walipofika kwenye unga wa Nakoni, Uza akanyosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walitaka kujikwaa. Mstari wa 10, ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu alinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu.
The story that we are about to enjoy today,
Simulizi hii ambayo tutakwenda kuifurahia siku ya leo,
by the way, we are not finished reading,
kumbuka tujamaliza kusoma pia.
so keep your Bible open.
Kwa hiyo endelea kuacha Biblia yako katika sura hiyo hiyo.
Let me first of all give the introduction before I give you the topic.
Kwanza wacha nikupatie utangulizi kabla sijakupatia kichwa cha somo cha siku ya leo.
The Ark of Covenant
Sanduku la Agano.
in the Old Testament represented the presence of God.
Sanduku la Agano katika Agano la Kale linawakilisha uwepo wa Mungu.
How many of you know that?
Wangapi wanalifahamu hilo?
Anywhere that the children of Israel want to go,
Popote ambapo wana wa Israeli, wana wa Mungu walitaka kwenda,
if the Ark of the Covenant is not with them,
kama sanduku la agano liko pamoja nao, inamaanisha Mungu pia hayuko pamoja nao.
then God is not with them. That was how it was at that time.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika wakati ule.
And when God gave the instruction to carry the ark,
Na Mungu alipowapa maelekezo ya kubeba sanduku la agano,
to be carried on the shoulders of men.
ya kwamba sanduku hili linatakiwa kubebwa katika mabega ya watu wanaume,
But David made the ark to be carried on a cart that is pulled by donkey.
lakini Daudi yeye akafanya sanduku hili libebwe katika gari ambayo linavutwa na ng'ombe.
Sometimes leaders can make mistakes.
Wakati mwingine viongozi wanaweza kufanya makosa,
And when David made that mistake,
na Daudi alipofanya kosa hilo,
when the ark was being pulled by the cart,
wakati sanduku hili linavutwa na ng'ombe kupitia gari,
as they entered a corner, the ark stumbled
walipokuwa wanapita kona hii, tazama sanduku likayumba kidogo na lilikuwa linakaribia kuanguka.
and was about to fall. Uzzah put forth his hand and defended the ark
Uza akanyosha mkono wake, alisaidia sanduku lisianguke,
so that the ark would not fall.
ili kwamba sanduku lisianguke, akanyosha mkono wake.
And the Bible says, God killed him on the spot.
Na Biblia inasema Mungu akamuua pale pale.
And you killed the man.
Kwa nini muue mtu huyu?
He was only trying to help.
Alikuwa anajaribu kusaidia tu.
God said to me,
Mungu akanena na mimi,
I had to kill him that day
ilibidi nimuue siku ile ile pale pale,
because in his heart,
kwa sababu ndani ya moyo wake
he believed that David has done wrong.
aliamini kwamba Daudi alishakwisha kukosea,
He believed that the leader has done wrong.
aliamini kwamba viongozi wameshakosea.
And so he saw the wrong of the leader trying to come to a calamity, so he came to the rescue.
Kwa hiyo akaona kwamba kukosea kwa Tatizo. Kwa hiyo akaingilia kati ili aokoe sanduku lisianguke.
If God did not kill him that day,
Kama Mungu asingelimuua siku ile,
he will go away telling everybody, do you know that I am the one that saved the ark?
angekuwa akienda kila mahali akimwambia kila mtu ya kwamba je, mnajua ndiyo mimi niliokoa sanduku la Bwana lisianguke.
And it's not possible for a man to save God.
Na haiwezekaniki mwanadamu wa kawaida kumsaidia Mungu.
God can save man, but man cannot save God.
Mungu pekee ndiye anaweza kumwokoa mwanadamu na mwanadamu hawezi kumwokoa Mungu.
What is the ark in our present day?
Wapendwa, katika siku zetu za leo sanduku hili la agano ni nini?
Because in the days of old, God was living in the ark, in the box that was carrying the Ark of Covenant. God is living and walking in Mama Rwakatare.
Mungu anaishi na anatenda ndani ya mama yetu, Mama Rwakatare.
God is living and walking in human beings.
Mungu sasa hivi anaishi na kutenda ndani ya wanadamu,
The people that are anointed.
watu waliopakwa mafuta,
The people that are endowed with the gifts of God.
watu ambao wamejazwa karama na neema za Mungu.
So when you see a woman of God anointed by God,
Kwa unapomwona mama amepakwa mafuta na Mungu,
she has become the ark of God.
wapenda, ndiye ambaye amekuwa sanduku la agano la Mungu.
Don't touch the ark of God.
Usiliguse sanduku la agano la Mungu.
Don't use your mouth to touch the ark of God.
Usitumie mdomo wako kugusa sanduku la agano la Mungu,
Because the ark of God can bring blessing, the ark of God can bring death.
kwa sababu sanduku hilo hilo linaweza kuleta baraka na sanduku hilo linaweza kuleta mauti.
It is for you to choose.
Wapenda, ni juu yako kuchagua.
The Bible says, choose ye this day.
Biblia inasema chagueni siku ya leo.
When you see the servants of God,
Mnapoona watumishi wa Mungu,
the only way to take the blessing from them
njia pekee ya kuchukua baraka kutoka kwao ni kuwaombea
is to pray for them and to sow into their lives.
na ni kupanda mbegu yako ya sadaka kwenye maisha yao.
Finish.
Nimekwisha, ndio hivyo tu.
You don't have the right to criticize them.
Jamani, hauna haki ya kuwakosoa watumishi wa Mungu.
You don't have the right to backbite them.
Hauna haki ya kuwasengenya watumishi wa Mungu.
When God called her, you were not there.
Mungu alipomwita mama haukuwepo.
And God does not need your help to make her to be what God wants her to be.
Na Mungu hahitaji msaada wako ili mama aweze kufanyika kile ambacho Mungu anataka awe.
I come here today as we get ready for the crossover.
Nimekuja hapa leo kama tunavyojiandaa kuvuka ng'ambo.
Please be careful not to touch the ark. And somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja sema haleluya.
At Perez Uzzah, good things happen, bad things also happen.
Wapenda, hapa Perez Uza ni mahali ambapo vitu vizuri vinatokea, lakini pia vitu vibaya hutokea pia.
When they came to Perez Uzzah,
Walipofika mahali panaitwa Perez Uza,
somebody acted with his own wisdom,
kuna mtu hapa kupitia hekima yake mwenyewe, sio kwa hekima ya Mungu, akachanganyikiwa kidogo na akaenda akaweka mkono wake aguse sanduku la Bwana.
not with the wisdom of God. He went crazy and put his hand to touch it. He was not a priest.
Jamani, hakuwa kuhani mtu huyu.
He was not a Levite.
Jamani, hakuwa Mlawi mtu huyu.
It was not his responsibility to hold the ark.
Wala alikuwa jukumu lake kushika sanduku la Bwana.
His responsibility was to drive the cart.
Jukumu lake lilikuwa ni kuendesha gari linaloongozwa na ng'ombe.
There are certain things in the kingdom.
Wapendwa, kuna baadhi ya vitu kwenye ufalme wa Mungu
You don't touch those things if you are not designated to touch it.
hautakiwi kuvigusa hivyo vitu kama hujawekwa wakfu uviguse.
Don't try to be wiser than God.
Jamani, usijaribu kuwa mwenye hekima kuliko Mungu.
Hello?
Halo,
Some of you sit down here,
kuna watu mko hapa mmekaa haujui tu,
you don't know. You may be more educated than mama.
unaweza kuwa umeelimika zaidi kuliko mama.
You may have more money than mama.
Yamkini unaweza kuwa una pesa nyingi kuliko mama.
You may be taller than mama.
Unaweza kuwa ni mrefu wa umbo kuliko mama.
You may be fatter than mama.
Unaweza kuwa ni mnene kuliko mama.
But you are not the one God chose.
Lakini sio wewe ambaye Mungu amekuchagua.
She is the one God chose.
Yeye ndiye ambaye Mungu amemchagua mama yetu.
If you want the blessing, you better bow.
Kama unataka baraka, ni bora uiname pale Perez Uza.
At Perez Uzzah, David took a decision to carry the Ark of the Covenant
Daudi akafanya maamuzi. Alibeba sanduku la agano
to the house of
Aipeleke kwenye nyumba ya mtu ambaye jina lake hata lilikuwa halijulikaniki.
The Bible says he turned aside
Biblia inasema akageuka
and he saw the house.
na tazama, akaona nyumba ile pale.
He didn't know who owns the house,
Hakujua nani anayemiliki hiyo nyumba, lakini akabeba sanduku akapeleka pale.
but they carried the ark there. It turned out to be the house of Obed-Edom.
Kumbe baadaye ilifanyika kwamba ni nyumba ya Obed-Edomu, na wakaacha sanduku pale kwa muda miezi mitatu.
And they left the ark there for 3 months. And the period of that 3 months, the Bible says, God blessed the house of Obed-Edom.
Na kipindi cha miezi mitatu, Biblia inasema Mungu akabariki nyumba ya Obed-Edomu.
Obed-Edom became very rich.
Obed-Edomu akawa tajiri mno,
And all that he had, God blessed him.
na yote ambayo alikuwa nayo Mungu akayabariki.
If you know that the blessing is coming to your house, wave your two hands.
Kama unajua baraka inakuja nyumbani kwako, punga mikono yako miwili juu.
Wave your two hands.
Punga mikono yako miwili juu.
Wave your two hands.
Punga mikono yako miwili juu.
Tell your neighbor, neighbor, the blessing is coming to my house.
Mwambie jirani yako, jirani, baraka inakuja nyumbani mwangu.
This second half of the year,
Nusu ya pili ya mwaka iliyobaki,
the ark of God is coming to my house.
sanduku la Bwana linakuja nyumbani mwangu.
The blessing of God is coming to my house.
Baraka ya Bwana inakuja nyumbani mwangu.
Lift your hand and shout hallelujah.
Inua mikono yako, sema haleluya.
His death became another person's blessing.
Wow! Mauti ya mtu mmoja ikawa baraka ya mtu mwingine.
If Uzzah did not die,
Kama Uza asingekufa,
the ark will not go to the house of Obed-Edom.
sanduku lisingeenda kwenye nyumba ya Obed-Edomu.
I call it calamity versus prosperity.
Hapa naita matatizo, mafanikio.
There was calamity
Hapa tatizo limetokea
in one way, in one side, by the road, and beside the road,
upande mwingine huu, pembezoni mwa barabara na pembeni mwa barabara tena mafanikio yakaanza.
prosperity began. This second half of the year,
Nasema nusu ya pili ya kumaliza mwaka huu,
even if somebody needs to die somewhere for your blessing to come, so be it.
hata kama kuna mtu mahali anatakiwa kufa ili wewe baraka yako ije, ikawe hivyo.
Mama, that is the extent to which God is prepared to go for you to be blessed.
Wapenda mama, huo ndio umbali ambao Mungu anakuandaa uende ili uweze kubarikiwa.
To even to the extent of killing somebody.
Yaani iko ni kiwango Mungu yuko tayari kuua mtu.
He had to kill somebody
Ilibidi auwe mtu
so that the blessing will come to Obed-Edom.
ili baraka ije ndani ya nyumba ya Obed-Edomu.
Any Obed-Edom here,
Anasema Obed-Edomu yoyote hapa,
if you are Obed-Edom, let me see your hand.
kama ni Obed-Edomu, inua mkono wako juu.
The blessing is coming to your house.
Baraka inakuja nyumbani mwako.
I said the blessing is coming to your house.
Baraka inakuja nyumbani mwako.
This second half of the year,
Nusu ya pili ya mwaka huu.
the blessing is coming to your house.
Biblia inasema
In Isaiah chapter 6 verse 1,
Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza.
he said, in the year that King Uzziah died,
Biblia inasema mwaka ule ambao mfalme Uzia alikufa, nilimuona Bwana.
I saw the Lord.
Miaka hii yote Isaya hakuweza kumuona Mungu
Until King Uzziah died.
mpaka mfalme Uzia alipokufa.
And these names, they look alike though.
Na majina yanafanana wao.
One is Uzzah.
Huyu anaitwa Uza, mwingine anaitwa Uzia.
Another one Uzziah. Uzziah. They all have to die for somebody to be blessed.
Wote ilibidi wafe ili mtu mmoja abarikiwe.
I receive. You are standing here.
Umesimama hapa leo,
I don't know who is holding your blessing.
sijui nani ameshikilia baraka zako,
I don't know who said over his dead body before you marry.
sijui nani amesema mpaka nife huyu ataolewa,
I don't know who said over their dead body for you to prosper.
sijui nani amesema mpaka afe wewe ndio utafanikiwa.
Do you know there are some people who they boast like that?
Sijui kama unajua kuna watu wanajivunaga kama hivyo.
Yes. So that's number one.
Mstari wa kwanza.
As you enter the second half of the year,
Kama unapoingia nusu ya pili ya kumalizia mwaka huu,
God will do what is necessary,
Mungu atafanya kinachohitajika na cha lazima,
even if it has to kill somebody,
hata kama ni kuua mtu,
for you to prosper.
ili wewe ufanikiwe.
In the name of Jesus, I receive.
Katika jina la Yesu.
That is the extent God is ready to go.
Wapendwa, huo ndio umbali ambao Mungu yuko tayari kwenda ili wewe ubarikiwe.
Just for the Ark of Covenant to come to the house of Obed-Edom,
Ili tu sanduku la agano liingie kwenye nyumba ya Obed-Edomu, Uza ilibidi afe.
Uzzah had to die. Oh yes. Hey,
Hey.
I see the funeral of that witch that has been hindering you.
Ninaona mazishi ya kina Sangoma na Kalumanzira ambao alikuwa anakupinga.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I see the funeral of that your wicked uncle that said you will never rise.
Ninaona mazishi ya yule mjomba wako Kigagula mchawi ambaye alisema hutainuka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh, there's no time. Number two.
Muda hautoshi. Jambo la pili.
Number two.
Jambo la pili.
Lift up your hand, everybody.
Inua mikono yako juu kila mmoja.
Say after me, Heavenly Father,
Sema, Baba yangu wa mbinguni,
Baba yangu wa mbinguni,
give me the mind
nipe akili
nipe akili
to accept responsibility
ya kupokea majukumu
ya kupokea majukumu
for my prosperity.
kwa ajili ya mafanikio yangu.
kwa ajili ya mafanikio yangu.
Listen, before you pray.
Sikiliza kabla hujaomba.
Responsibility brings prosperity.
Wapendwa, majukumu yanaleta mafanikio.
There can be no prosperity without responsibility.
Wapendwa, hakuwezi kuwepo na mafanikio pasipo majukumu.
So look at this man, Obed-Edom.
Sasa angalia habari za mtu huyu Obed-Edomu.
He's just sitting in his house.
Amekaa tu nyumbani mwake.
They did not carry money.
Jamani, hawakumpelekea pesa huko.
They were not bringing him an SUV.
Walikuwa wamletea gari huko.
It was not a big motor.
Ati gari kubwa la kifahari.
No, it was an ark, a wood, something built.
Jamani, ilikuwa ni kitu kama kimejengwa na mbao, sanduku la agano la Mungu.
And they just brought it and said, keep it for us.
Alafu wamemletea tu hivyo. Alafu anamwambia tutunzie.
One day we'll come and carry it.
Siku moja isiyojulikana tutakuja kuchukua.
And there was no argument.
Na jamaa akubisha,
The man accepted.
yule mtu akakubali.
He didn't say, ah, no, there's no space in my house.
Hakusema hapana, nyumba yangu ni ndogo, hakuna nafasi.
He didn't say, ah, but you Israelites, we Hittites, we don't have anything to do with you.
Hakusema nyie wana wa Israeli na Wagiti hatuchangamani, chukueni mambo yenu na mwende.
Carry your thing and go.
Hakusema hayo.
No.
Hapana.
He accepted the responsibility
Alikubali jukumu ya kutunza sanduku la agano la Mungu
to keep the ark, not knowing that it is the responsibility of that ark that will lead to his prosperity.
pasipo kujua ni majukumu ya kutunza hilo sanduku la agano ndilo litakalomletea mafanikio yake.
Many times they will tell you,
Mara nyingi watakwambia na wewe, tazama kuna mradi huu,
we have this project, give money.
toa pesa yako.
We have this conference coming.
Tazama kuna kongamano hili linakuja,
Everybody should give money.
kila mmoja toa pesa yako.
Pay for hotel for one night.
Tazama, lipia gharama za hoteli kwa siku moja tu.
We need vehicles to carry people.
Tunahitaji magari ya kuwabeba watu.
Release your vehicle just for the period of the conference.
Labda toa gari lako na wewe kwa ajili ya kipindi tu cha kongamano.
Some people will murmur.
Kuna watu wataanza kunung'unika,
Some will grumble.
wengine ndio watasema maneno yote ya kila aina.
When you refuse responsibility in the house of God,
Mpendwa, ukikataa majukumu ndani ya nyumba ya Mungu,
you drive away prosperity.
mpendwa, unayafukuzilia mbali mafanikio yako mwenyewe.
If Obed-Edom did not accept the responsibility of the ark,
Kama Obed-Edomu asingekubali jukumu hili la kutunza sanduku la agano, jamani, angelifanikiwa?
will he have prospered?
No.
Hapana.
Anytime you dodge responsibility,
Kila wakati unapokimbia majukumu,
you minus yourself from the prosperity.
wapendwa, unapunguza hatua zako za kufikia mafanikio.
They didn't hear what I said.
Haujasikia nilichosema?
Did they hear what I said?
Umesikia nilichosema?
If you dodge responsibility, you minus yourself from the prosperity.
Wapendwa, ukikimbia majukumu unajipunguzia wewe mwenyewe hatua zako za kufikia mafanikio.
Obed-Edom said, I know you are Israelites.
Obed-Edomu akasema, najua nyie ni wana wa Israeli, nyie ni Wayahudi.
You are Jewish people. I am a Gittite, but I will help you people.
Tazama mimi ni Mgiti, lakini nitawasaidia.
Do Give me the ark.
Nipeni sanduku la agano, nitalitunza kwa ajili yenu.
I will keep it for you. Somebody would have said,
Mtu angesema
this is your ark that just killed somebody.
hili sanduku lenu la agano hili ambalo limemuua mtu, ati mnaleta nyumbani kwangu, ati mimi nikae nalo sasa.
You are bringing it to my house for me to keep. What they did not know is that the same ark that killed somebody is the same ark that brought blessing to another person.
Kila ambacho hawakujua ni kwamba sanduku lile ambalo liliua mtu mwingine ndio sanduku hilo ambalo linaleta baraka kwa mtu mwingine.
What is the difference?
Sasa tofauti hapa iko wapi?
I will show you the difference.
Nitakuonyesha tofauti.
The difference is, and that's number 3. Everybody say attitude.
Sema maamuzi yako ya akili, maamuzi yako ya akili, hulka yako.
Say attitude. The attitude with which you are doing the work of God
Wapenda, ule mtazamo ambao kwa huo unafanya kazi ya Mungu
will determine your altitude.
ndio utaamua jinsi utakavyopanda juu kimaisha.
Attitude determines altitude.
Wapenda, hulka yako ya tabia inaamua jinsi utakavyopanda juu kimaisha.
The same ark,
Sanduku lile la agano likaua mtu mmoja, likambariki mtu mwingine.
it killed one person, it blessed the other person. Why?
Kwa nini mpendwa?
The difference is attitude.
Tofauti ni hulka ya mtu, maamuzi ya mtu ya akilini.
You know, many of you, when they say enemy, enemy, enemy,
Unajua wengine wanasema adui, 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 unaangalia nje.
you'll be looking outside. No, first of all, look inside.
Kwanza angalia ndani, ndani,
Because your biggest enemy is inside you, not outside.
kwa sababu adui mkuu wa maisha yako yupo ndani yako, sio nje.
Hello?
Halo
Before you bind the enemy outside,
wapendwa, kama hujafunga maadui wote wa nje,
first of all, bind the enemy inside.
kwanza funga adui wa ndani.
You need the right frame of mind. You need the right attitude towards the work of God, so that when you come to Perez Uzzah, you will be Obed-Edom, not Uzzah.
Wapendwa, unahitaji mtazamo mzuri wa akili yako, mfumo mzuri wa akili katika kuifanya kazi ya Mungu, ili kwamba utakapofika Perez Uza usiwe Uza, uwe Obededomu.
Hello?
Halo, nahitimisha mpendwa, nahitimisha hivyo, lakini nataka uchague leo.
I'm closing. I'm closing. But I want you to choose. At Perez Uzzah, Uzzah died.
Pale Perez Uza, Uza alikufa.
At Perez Uzzah, Obed-Edom is blessed.
Pale Perez Uza, Obededomu anabarikiwa.
Which one will you be?
Wewe utakuwa nani?
Then accept the responsibility
Kama utakuwa Obededomu, kubali majukumu
and be and maintain the right attitude towards God's work.
na utengeneze maamuzi ya akili yako kuelekea kwenye kazi ya Mungu.
Hello?
Halo,
Every time somebody comes to you
kila wakati mtu anapokuja kwako
and says something against the woman of God,
na aseme kitu ambacho ni kinyume na mama yetu, mama nyumba hii,
tell the pastor, hallelujah, move.
mwambie mtu haraka, toka mbele ya uso wangu.
There's no parking space here.
Hakuna nafasi ya wewe kuendelea kubaki hapa.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
The biggest curse that can come on you
Laana ambayo inaweza kuja juu ya mtu
is for you to open your mouth against the woman of God.
ni wewe kufungua kinywa chako uanze kusema mabaya juu ya mama mtumishi wa Mungu.
You see some people struggling, suffering, sweating, no blessing.
Kuna watu wanahangaika, wanasumbuka, wanatoa jasho, hakuna baraka.
It's because they come in the face of mama and they say, mama, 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 but when they go behind, they go and meet in some little, little corner and begin to use their mouth against the woman of God.
Ni kwa sababu wakija mbele ya uso wa mama wanasema mama, tunakupenda, mpaka mafuta ya Bwana. Wakitoka hapo waenda kutaka kwenye midizi na migomba huko, angalia huyo mama yuko hivi na hivi. Laana hiyo mpendwa.
In the wilderness, some people talk against Moses.
Kwenye jangwa kuna watu walinena mabaya dhidi ya Musa.
Moses was not there.
Musa hakuwepo wala Musa hakuwasikia, lakini Mungu alisikia ya kwamba alikuwa anaongea kinyume na Musa,
Moses did not hear them, but God heard them. And they were talking against Moses. And God opened the ground,
na Mungu akafungua ardhi na ardhi ikawameza.
and the ground swallowed them. When you come to Perez Uzzah,
Ukifika Perez Uza,
may you become Obed-Edom, not Uzzah.
na kuombea uwe Obededomu na usiwe Uza.
Moses made a mistake.
Musa alifanya Kosa lake.
I have not made you a judge.
Sijawafanya nyie kuwa waamuzi.
And Miriam went.
Haya.
Miriam went to the women.
Mariamu akaenda mbele ya wanawake.
Say, hey, hey, you people know my brother Moses.
Hii. Nyie wasimamia kakangu Musa
That my brother has gone crazy.
Kakangu amevurugwa.
Do you know that he has married an Ethiopian woman which God said we should not marry?
Unajua amemwoa mwanamke wa Kiethiopia ambaye Mungu alisema tusioe huko.
God said the Israelites should marry the Israelites.
Mungu amesema Waisraeli waoe Waisraeli wenzao.
And Moses saw one beautiful Ethiopian woman,
Na Musa huyu akaona mwanamke wa Kiethiopia mlimbwende.
and he could not resist her.
Na tazama hakuweza kuzuia upendo wake, akamuoa kisirisiri tu.
And he married her secretly. Nobody knew about it.
Hakuna mtu ambaye alijua hizo habari.
It was Miriam that went and told the people.
Alikuwa ni Mariamu na alienda kuambia watu.
And when she came back from there,
Aliporudi kutoka huko,
and she came into the presence of God,
ati naombea anaingia kwenye uwepo wa Mungu.
God said to her, Miriam, I saw when you and Aaron were gossiping Moses.
Mungu akamwambia Mariamu, nimeona wakati wewe na Haruni mnasambaza umbea, lakini Haruni huyu sitamshughulikia sasa hivi, kwa sababu kuna mafuta sasa hivi kwenye kichwa chake.
But Aaron, I will not handle him now, because there's oil on his head. I know when to handle him.
Najua wakati mzuri wa kumshughulikia.
But for you, Miriam,
Lakini wewe Mariamu, labda ni waziri fulani, labda ni waziri mkuu, labda ni makamu wa rais wa nchi,
maybe the prime minister, maybe the vice president of the country, maybe President Dr. John Pombe Magufuli himself
labda Rais Dr. John Pombe Magufuli yeye mwenyewe, ambaye leo wiki hii atafanya maamuzi.
will take a decision this way. Let that decision favor you.
Huo uamuzi ukupendelee, huo uamuzi ukupendelee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let that decision favor you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We don't serve a dead God.
Hatumtumikii Mungu aliyekufa.
We serve a living God. Oh, yes.
Mungu wetu anaishi.
Our God makes a way where there's no way.
Mungu wetu anatengeneza njia mahali hakuna njia.
The authority factor is inevitable in your prosperity.
Mamlaka haipingiki katika mafanikio, katika mafanikio ya kweli.
In real prosperity, the authority factor, the signature of the president can change your life.
Swala la mamlaka, ile signature tu ya rais inaweza kubadilisha maisha yako.
The signature of the governor can change your life.
Sahihi tu ya gavana inaweza kubadilisha maisha yako.
The signature of the minister can change your life.
Ile sahihi tu ya waziri inaweza kubadilisha maisha yako.
I came to pray for you.
Nimekuja kukuombea, mamlaka ikupendelee.
Let authority favor somebody. I receive authority favor. Mommy,
Mama,
I don't want to say it in the public,
sitaki kusema hili mbele za watu,
but when that thing happened,
lakini kitakapotokea hii,
some of the projects is a condition I'm going to give, that the people that have been faithful to you,
baada ya miradi hiyo, ni amri, watu ambao wamekuwa waaminifu kwako,
that they must be included in those who are going to do those projects.
ninawaombea wawe miongoni mwa watu ambao watashiriki kwenye hiyo miradi.
Some of your people here who have been loyal,
Hiyo miradi, watu ambao wako mahali hapa ambao wamekuwa waaminifu wakajumuishwa kwenye hiyo miradi, kwa sababu huduma, funguo ya kwanza ya mafanikio ni roho ya kuambatana na mbeba maono.
because in ministry, number one key to success is loyalty. Number two, loyalty.
Cha pili, kuambatana na mbeba maono.
Number three, loyalty.
Cha tatu, kuambatana.
Number four, number five, number six, loyalty, loyalty, loyalty.
Cha nne, cha tano, cha sita, kuambatana, kuambatana, kuambatana pamoja.
If you are not loyal
Kama una kuambatana na mbeba maono, kuambatana na mamlaka ya kanisa,
to the authority of the church, as God is lifting the authority,
kama Mungu anavyoinua mwenye mamlaka,
authority will leave you behind.
mamlaka atakuacha nyuma.
But when you are loyal, when authority is climbing higher,
Lakini ukiwa na roho ya kuambatana, mamlaka akiwa anapanda juu, mamlaka pia atakuwa anakubeba na wewe.
authority will be taking you along. There are people here, this second half of the year, authority will favor you.
Kuna watu hapa, nusu ya pili ya mwaka huu mamlaka itakupendelea.
As Mama has blessed you,
Kama Mungu alivyokubariki, Mungu atakubariki.
God will bless you. As the woman of God has blessed you, authority will bless you.
Kama mama alivyokubariki, mamlaka mbinguni kubariki katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Obed-Edom is sleeping in his house.
Obed-Edom amelala kwenye nyumba yake, hakujua
He did not know that decision is being taken at the roadside.
ya kwamba pembezoni mwa barabara tu kuna maamuzi yanafanyika.
He didn't know that that decision
Hakujua hayo maamuzi
is the decision that will make him a millionaire.
ndio maamuzi ambayo atamfanya kuwa
As the president wake up tomorrow, let him make a decision that will favor you.
Kama rais atakapoamka kesho, afanye maamuzi ambayo atakupendelea.
Authority.
Mamlaka.
I don't know who I came for.
Sijui leo nimekuja kwa ajili ya nani mahali hapa.
Please, I want you to pray that prayer.
Tafadhali nataka uombe ombi hili.
Two prayers quickly.
Maombi mawili haraka.
Oh God,
Sema, e Bwana,
Ee Bwana,
I bind the enemy in me.
ninafunga adui aliye ndani yangu.
Look at me.
Hebu niangalie.
That thing is called what? Enemy.
Hiko kitu kinachoitwa adui.
Enemy.
Adui.
In English is what? Can I hear you say it in English?
Hebu sema kwa Kiingereza.
Enemy. Enemy. How does that sound?
Hiyo inaelezeaje?
In me. Enemy.
Ndani yangu.
It means the thing is in me.
Inamaanisha kitu kipo ndani yako.
The first enemy is in me. That's why it's called enemy.
Adui ya kwanza yupo ndani yako, ndani yako, ndani yako.
Enemy. Not in you.
Sio ndani ya yule,
Not in somebody else.
Sio ndani ya yule mwingine, ndani yangu.
Enemy. Your attitude towards people.
Maamuzi yako kuelekea watu.
Many people have opened their mouth
Watu wengi wamefungua midomo yao.
and insult the person that will help them tomorrow.
Na tazama wamewatukana na kuwadhalilisha watu ambao wataweza kuwasaidia kesho.
Because you saw him today
Ati kwa sababu umeona tu leo huyu mtu
and he does not look like
na hafanani kabisa
a blessing.
na baraka.
Does not mean that tomorrow
Jamani, haimaanishi kwamba huyo mtu kesho Mungu hawezi kumbariki.
that God cannot bless him. Those who came to the house of Obed-Edom last month,
Watu walioingia kwenye nyumba ya Obed-Edomu mwezi uliopita,
let them come back this month
wache warudi mwezi huu sasa,
and see how his life has changed.
na wataona jinsi ambavyo maisha ya Obed-Edomu yamebadilika.
Don't look down on anybody,
Nasema usimdharau mtu yoyote,
because you don't know who God will use tomorrow.
kwa sababu huwezi kujua nani ambaye Mungu atamtumia kesho.
Pray against the wrong attitude.
Wapendwa, yani kazi yako omba, omba, huo mtazamo sio sahihi juu ya watu.
Wrong attitude towards people.
Mtazamo sio sahihi juu ya watu, vunja.
Pray and deliver yourself from that spirit.
Jifungue katika hilo.
Spirit of bad attitude.
Roho ya mtazamo mbaya juu ya watu,
Wrong language.
lugha sio sahihi,
Lack of courtesy.
kukosa lugha ya ukarimu,
Lack of courtesy.
kukosa lugha ya ukarimu na upendo.
You can't say, I'm sorry.
Huwezi kusema hata samahani,
Something is wrong with your head.
kuna nyasi imekatika kichwani.
You should be quick to say, I'm sorry.
Unatakiwa kuwa tayari kusema samahani.
You should be quick to say, excuse me.
Unatakiwa kuwa mwepesi kusema tafadhali, samahani kwa hili.
Ordinary courtesy
Jamani, ni lugha ya upendo na ukarimu.
must be broken.
Huo mnyororo lazima uvunjike leo.
I said that chain must be broken.
Nasema huo mnyororo lazima uvunjike leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I see some people here.
Naona kuna baadhi ya watu hapa, umetoa jasho, umefanya kazi, lakini ulichonacho sasa hivi
You have labored. You have sweated. But what you have is nothing compared to the sweat that you have sweated.
hakilingani na jasho ulilotoa.
On Wednesday, you shall be free.
Jumatano utawekwa huru kwa jina la Yesu.
But when coming on Wednesday,
Lakini utakapokuja Jumatano, achukue bahasha.
envelope. Well, do we have some envelopes here that we can give you?
Tuna bahasha hapa,
Do we have?
kuna bahasha
Please get me the envelope. This one is not enough.
hizi hazitoshi, nipatie bahasha zaidi, bahasha zaidi.
Get more envelope. Look at what I'm doing with this envelope.
Angalia anachokifanya na hizi bahasha, ninafuta jasho langu, kwa sababu baada ya ibada Jumatano hautatoa jasho tena.
I'm wiping my sweat with it. Because after Wednesday, you will sweat no more. I say you will sweat no more.
Nasema hautahangaika tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As I use this envelope to wipe my sweat,
Kama ninavyotumia bahasha hizi kufuta jasho langu, ninatangaza kwa jina la Yesu,
I decree in the name of Jesus, life of sweat is over.
maisha ya mahangaiko yameisha.
Tell your neighbor, neighbor, say neighbor, welcome to Pereusa.
Mwambie jirani yako jirani, mwambie jirani yako jirani, karibu Peresuza,
Welcome to Pereusa.
karibu Peresuza.
I will be the next Obed-Edom.
Mimi ndo Obed-Edomu anayefuata.
You are not shaking hand with somebody.
Mbona uongei na mtu? Mbona umsalimii mtu?
Shake hand to somebody.
Shika mkono wa mtu, Mwambie